Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu ya kisa cha House Girl aliacha mtoto kwa mpenzi wake huku mtoto akiwa mchanga kabisa. Hapa ni kurudisha nyuma kidogo. Sehemu ya kwanza ni pale Stanley alipoamua kujitoa muhanga na kwenda kutafuta mama wa mtoto huyo, maana wakati huo mtoto anapitia hali mbaya. Je, Stanley alifanikiwa au la? Basi hebu tusikilize sehemu hii kujua mambo yalikuwaje. Basi Stanley akatoka na yeye aende kujaribu bahati yake, kwa maana mwenzake ameshindwa kumleta mama mtoto, huenda hata yeye akabahatika kumpata mama mtoto wao. Akatoka na mambo nyingi kuwa ni lazima atarudi akiwa na mama mtoto huyo. Hivyo akabaki na Jacob siku hiyo. Basi siku hiyo ilikuwa ni kama bahati kwa Jacob, kwa maana mtoto hakuwa anamsumbua kabisa, maana ni kama alikuwa ameshaanza kumuelewa kuwa akilia huenda ana njaa au usingizi au huenda amejisaidia. So akawa akiamka ni kulishwa na kubadilishwa tu, na kuna muda akawa anamwogesha, yani mtoto aliushinda anacheza zake mwenyewe siku nzima. Baada ya kama masaa 5 toka Stanley aondoke, Jacob akapigiwa simu na namba ilikuwa ni ngeni. Ikawa inasema kuwa ndugu yako amesema upigiwe, maana yeye amepata ajali na hapa tunavyoongea yupo hospitali, amegongwa na pikipiki. Hospitali gani? Akauliza, akaambiwa kuwa yuko Aga Khan. Jacob alihisi kuishiwa nguvu, hakujua hata anaweza vipi kwenda kumuona kakake na yule mtoto walikuwa naye. Alitamani kumpigia simu mama yake, ila hata hakujua atamueleza vipi kuhusu habari za mtoto, kwa maana hakumwambia mtu yeyote yule kuhusu yule mtoto walikuwa naye. Hakuwa na la kufanya zaidi ya kusubiri taarifa. Baada ya kama nusu saa, mama yake akapiga simu. Umesikia kama kakako amepata ajali ya pikipiki na hapa ninavyokuambia amevunjika mguu. Akawa anasema mama Jacob na Stanley. Jacob akajifanya kushtuka kana kwamba hakuwa anajua hizo taarifa, kwa maana alijua laiti asipojifanya kushtuka mama yake atamuuliza kwa nini hayuko hospitali mpaka muda huo. Ikabidi amdanganye mama yake kuwa atakuwa hospitali muda sio mrefu, na anajua kabisa kuwa hawezi kwenda kwa sababu hana mtu wa kumwachia mtoto. Basi siku hiyo Jacob alizima simu yake, maana anamjua mama yake ni lazima angelalamika sana kwa nini hayupo hospitali mpaka muda ule. Alishinda na mtoto yeye peke yake, ila bahati ilikuwa upande wake, kwa maana mtoto hakumsumbua kabisa, yani walilala na kuamka vizuri. Alilia kidogo tu wakati ambao alikuwa anahisi usingizi, ila alimvua nguo zake na wakati wa kumlisha kwa wakati, yani lile somo la daktari alilielewa vizuri. Basi akiwa ndio ametoka kumlaza mtoto, mara akasikia mlango unagongwa kwa fujo. Alitoka na kwenda kuangalia anayegonga ni nani, ndio akagundua ni mama yake. Alipofunguliwa mlango akapitiza ndani moja kwa moja, kisha akaanza kukagua kila chumba, maana anajua watoto wake. Yaani aliamini kuwa lazima atakuwa na mwanamke, maana sio kawaida kwa mdogo mtu kukaa nyumbani mpaka muda ule, na hali ya kuwa amepata taarifa kwa kakake ana hali mbaya hospitali. Aliingia kwenye chumba ambacho analala Jacob, akashangaa kukutana na katoto kamelala. Alishtuka sana na kutoka kule chumbani, kisha akaanza kufoka kusema, mama, huyu mtoto yuko wapi? Yaani badala ya kuja kumuona kakako unahangaika na mama mtoto wako. Niambie huyo mwanamke yuko wapi? Akawa anaongea yule mama kwa kufoka, huyo mtoto hana mama, na mimi na Stanley ndio watu pekee tunamlea. Tulikuja kutelekezwa getini huyo mtoto na hatukumuona mtu aliyemweka. Ndivyo tulivyomchunguza tukajua kuwa ni mtoto wa mmoja wetu, ila hatukumuona mama yake. Akawa anajieleza Jacob kwa mama yake. Ndio shida umalaya huo. Kila siku nilikuwa nawaambia muoe, ila mlikuwa mnaniona kama nimechanganyikiwa. Mngekuwa mmeoa haya yote yasingetokea. Haya, niambie nyie wanaume wawili mnamlea vipi mtoto mdogo kama huyu? Akauliza yule mama. Jacob akawa anamsimulia kila kitu, kwanza siku aliyompata yule mtoto na yule mama akamsema pale, kisha akaondoka zake. Na angalau alijua sababu ya Jacob kutoka hospitali mpaka wakati ule. Akawa anajiambia kuwa atakuja kwa kusema vizuri. Akawa anaambia kuwa atakuja kuwasema vizuri wakati ambao Stanley atatoka hospitali na atahakikisha wanaoa. Basi mama akaondoka na kumwacha Jacob akiwa na wasiwasi sana. Hakujua hata mama yao atachukua maamuzi gani mara baada ya kumuona yule mtoto, na anajua fika mara nyingi alikuwa akiwahusia sana kwenye ndoa, na mara zote walikuwa wanamletea uswahili na hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa anatamani kuoa. Sasa kumuona mtoto asiye na mama hakujua atafanya nini.
Maana kwa mama unavyomjua mama yao ni mtu wa maamuzi sana. Basi huko kwa Stanley hajulikani alipatwa na nini, ila ndo hivyo alifungia limuhogo mguuni wake, hivyo akawa anatakiwa kuungwa upya, ndio ukaungwa, kisha akavishwa hilo limuhogo. Mamake alikwenda hospitali kumhudumia, maana Jacob hakuweza kwenda na kumwambia jambo lolote ile kuhusu mtoto. Alikuwa anasubiri kwanza afike nyumbani ndio ampe vidonge vyake vizuri. Basi Stanley alikaa hospitali kwa takriban wiki nzima, kisha akaruhusiwa na kutakiwa kwenda tena baada ya muda fulani. Akapewa dawa za maumivu pale, kisha akaruhusiwa na mamake ndio akampeleka nyumbani. Wamefika nyumbani, Stanley akashangaa anauliza, kwa hiyo huyo mtoto ni wa kwako? Hapana mama, hata hatujui ni mtoto wa nani, ila tumejisikia kumlea tu, akasema Stanley. Yule mama akamchukua yule mtoto na kuanza kumkagua, ndio akamkuta na ile alama ambayo alikuwa nayo Stanley. Akatabasamu kisha akasema, ndio maana mmeamua kumlea, maana mnaweka ni damu yenu. Sasa ni hivi, kwa kuwa nyie mliamua kulifanya hili jambo siri, basi na liendelee kuwa siri. Sitakaa nimwambie baba yenu, na kingine sitakaa niwasaidie chochote kile, kwa maana nilishaanza kuwalea nyie, na hayo majanga mlioyatafuta hakikisheni mnapambana nayo mpaka mwisho, akasema mama, kisha akaondoka zake. Stanley na Jacob wakabaki wanaangaliana, kwa maana walijua labda mama yao atawasaidia kulea, ila ndo hivyo amewakataa. Tunafanyaje sasa? Akauliza Jacob. I say, mimi siendi tena kutafuta mama huyo mtoto, yalionikuta sitamani tena ajirudie. Unaonaje tukitafuta house girl? Akauliza Stanley. Ni sawa, hebu nisimulie amekukuta yapi, maana kila mtu akiwa na wasiwasi na wewe, akasema Jacob. Stanley akacheka kidogo kisha akasema, tumeumbiwa kuteseka bro, na huenda njia ni pekee ambayo Mungu aliamua kutuadhibu nayo ya kuacha umalaya. Mimi Stanley nikiwa na akili zangu timamu, na hapa sitakaa niwe malaya tena, maana sitaki kusababisha majanga zaidi ya haya. Wakashangaa katoto kanacheka. Kaone eti kanacheka, kanafikiri nasema ukweli. Yani gaidi wetu, unatakiwa umpate mdogo wako, hivyo usichekelee sana, maana tumeacha kwa muda tu, akasema Stanley. Sasa unamwambiaje huyu mtoto maneno hayo? Akauliza Jacobo. Haka ni katoto au kajitu kazima chenzetu. Huoni kananicheka? Yaani kanaonekana kabisa kananichora, alafu kanasema mkome, mimi ndio kiboko yenu, akasema Stanley. Na Jacob akajikuta anacheka, maana akili za ndugu yake zimeshaanza kuchanganyika na hewa chafu. Stanley akaanza kumsimulia aliyomkuta mpaka akavunjika mguu, kuwa alikwenda kwa mwanadada mmoja ambaye alishawahi kumwambia kuwa ana mimba yake. Sasa hakuwa anapajua anapoishi huyo msichana, hivyo akamtafuta rafiki yake kisha akamuuliza huyo binti anaishi wapi, kwa maana alikuwa anaitwa Sandra. Rafiki mtu akamwambia kuwa ameolewa na mjeda na mwanaume wake ni mkorofi sana, so hawezi kumpeleka. Stanley akalazimisha sana mpaka akamlipa yule dada, na yule binti akaona isiwe kesi akampeleka, ila akamwambia kuwa asije kumtaja maana anamjua mume wa Sandra namna alivyokuwa mkorofi. Kweli alimuona Sandra, na baada ya Sandra kumuona Stanley alionekana kuwa na wasiwasi sana na kumkuta na kumtaka Stanley aondoke, ila Stanley alitaka kujua kama yule mtoto ni wake au la. Ila kabla Sandra hajajibu chochote, akashangaa mume wake na Sandra anatokea, akamfuata mkewe na kumuuliza yule aliyekuwa pale ni nani. Sandra alikuwa anaonekana kutetemeka sana na akanajingatangata. Ndio yule mwanaume akaamua kuanza kumpa adhabu. Sasa kuna muda yule mwanaume akaingia ndani kana kwamba anakwenda kuchukua zana za kuja kumtesa zaidi Stanley. Akashangaa Sandra anamwambia kimbia, ndio akatoka mbio, na kwa lile wenge ndio alikojikuta anaparamiwa na toyo. Pole sana bro, ila kaka katoto kanaja kutunyoosha, akasema Jacob, kisha akaanza kucheka, maana ni kweli wamenyoka sio mchezo. Sasa akaanza kupanga mipango sasa ya kutafuta dawa kazi. Wakabandika mabango kuwa wanatafuta yaya. Kweli watu wakaanza kuja, ila hao mahouse girl wenyewe walikuwa wanakuja ni kama wanajiuza. Anakuja house girl kavaa nguo fupi balaa, wengine wanakuja amesuka Brazilian hair, wengine wanakuja na makucha marefu kama jini makata. Wakaona hawezi kupata mdada wa kazi wa maana, wakasitisha tu kutafuta na kupanga kumlea mtoto wao wenyewe. Sasa ikabidi wapange kuwa Stanley akipona waende kazini kwa zamu, maana ndio namna iliyobaki.
Siku za Stanley kurudi hospitalini kwa ajili ya check up zikafika. Mama yake alikuja akamchukua na kumpeleka hospitali. Na mara baada ya kwenda hospitali, mama yake akamwacha. Sasa Stanley alikuwa kwenye wheelchair, akawa anazunguka zunguka kuangalia mazingira huku akisubiri muda wake wa kwenda kumwona daktari. Mara akaparamiwa na mtu ambaye alikuwa anaonekana kama anakimbia kwa hofu kubwa sana. Kwa kuwa bado alikuwa na maumivu ya miguu, akaguna ile maana ni kweli alishtua mguu wake. Yule binti alishtuka na kuamua kumgeukia Stanley ili ajue ana shida gani. Na ndipo alipomwona na limuhogo akaanza kumwomba samahani kwa kusema, samahani kaka, kwa hiyo nimekuumiza mpaka ukatokewa na hilo lidude. Samahani sana kakaangu, sijategemea kukuvunja kabisa mguu. Sikutegemea kama ningekusababishia mguu wako ukawa na litofali. Kwa hilo limetokea kwa sababu yangu. Ila watu wa mjini mkiguswa tu kidogo mnatokea na matofali miguuni. Mbona sisi kule kijijini tunakanyagwa tu na tembo na hatutokewi na hayo. Ila nisamehe sana na naomba usije ukanipeleka polisi. Stanley akamwangalia kisha akasema, kwa hiyo unataka kunilipa? Mungu wangu, halafu hata sina hela. Sio hata nitakulipa nini, ila naomba usije ukanipeleka polisi. Maana nimekuumiza na sina hela ya kukulipa. Ila sijafanya hivi kwa makusudi. Akawa analalamika yule binti na Stanley akawa anatoa macho, anamshangaa tu, maana sio yeye alisababisha avishwe lile limuhogo. Akawa anashangaa kwa nini alikuwa anamuomba msamaha kiasi chote kile. Samahani kakaangu, nilikuwa nakimbizwa na yule mama shetani, ndio maana nikakuumiza. Nisamehe sana, akasema yule binti, kisha akapiga magoti akawa anaomba msamaha mpaka anataka kulia. Stanley akawa anamshangaa tu kwa maana hakuwa anaelewa hata huyo binti anasema nini. Stanley akapuuza na kuanza kuendesha zake wheelchair yake, akawa anaondoka. Kwa maana alikuwa anaona yule binti ni kama anamletea giza. Ila akashangaa yule binti anamzuia, kisha akamwomba msamaha mpaka analia na kusema, naomba usinipeleke polisi jamani. Mimi sina ndugu huku Dar, nitafia huko na kuomba kakaangu, nipo tayari kukulipa hata nikawe mfanyakazi wako, ila usije ukanipeleka polisi. Na kuomba kakaangu. Akawa analia yule binti. Lafudhi yake ilikuwa ni ya Kimasai. Bado Stanley alikuwa anamshangaa maana hakuwa anamuelewa kabisa. Lakini akapata wazo, maana wanateseka sana kulea mtoto. Na walikuwa wanatafuta yaya au house girl ambaye atawasaidia kulea mtoto. Akapata wazo kuwa sasa walau wamchukue yule binti ili akawe mama house girl wao, ila hakuwa anamwamini kabisa. Akamwangalia kisha akamwambia, naenda kumwona daktari halafu nitakuja tuongee. Kwa hiyo ndio naenda kunishtaki, nisamehe sana kaka. Nimekwambia nitakwenda kukusaidia kufanya kazi zako, maana sina pesa kukupa. Naomba unipe adhabu yoyote ile, ila naomba usije ukaenda kunishtaki. Akawa analalamika yule binti. Stanley akaanza kumkagua, alikuwa amevaa mayeboyebo na nguo ya satini ya njano inayong'aa. Alikuwa ni mrembo haswa, ila alikuwa anaonekana kama binti ya vijijini huko ndani ndani. Stanley akamwangalia kisha akamuuliza, unaitwa nani? Naitwa Nanginyi, kwetu huko Mbushi, akasema yule binti. Umesema unaitwa nani? Akauliza tena Stanley. Nanginyi, akasema huyo binti. Stanley akaona kama huyo binti anamvuruga tu, maana jina lenyewe alilonalo ni gumu. Akaona asiendelee kumuuliza maswali, akamwambia naomba nisaidie kunipeleka kwa daktari. Basi Nanginyi akaanza kusukuma kile wheelchair cha Stanley mpaka kwa huyo dokta ambaye Stanley alitaka kuonana naye wakati huo. Nanginyi aliingia na Stanley mpaka kwenye chumba cha kumwona daktari, akaanza kujieleza, maana hakuona kama Stanley atakuwa anamuelewa. Kuna muda akahisi kama anamfanyia mpango akamfunge. Alipofika na daktari akaanza kusema, naomba nisaidie kuniombea msamaha daktari. Nimemuumiza bahati mbaya huyu kijana wa watu, sikutegemea kumwekea hayo madude meupe. Akiwa anamaanisha lile muhogo alilofungiwa Stanley. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana kwa maana nimemgusa tu likatokea vup. Akawa anasema yule binti kwa ile lafudhi ya Kimasai, mama, naomba nisubiri hapo nje, siwezi kukupeleka polisi, ila nataka niongee na daktari mara moja, na sio wewe ambaye umesababisha niwe hivi. Hivyo naomba utoke unisubiri hapo nje, na usije ukaondoka, maana nipo popote utakapokwenda nitakupata, akasema Stanley. Asante sana kakaangu, nitakulipa kitu chochote, ila usinirudishe kwa yule mama wala usinipeleke polisi. Akawa analalamika yule binti alijitambulisha kwa Stanley kwa jina la Nanginyi.
Basi yule binti akatoka nje ili kumwachia Stanley aongee na daktari, ila alikuwa anaonekana kama bado ana wasiwasi sana. Baada ya muda Stanley akamaliza kuongea na daktari, akatoka, akashangaa na mkuta yule dada analia. Shida nini? Stanley akauliza. Naomba usinipeleke polisi. Akawa anasema yule Nanginyi huku analia. Stanley akaona hapa kazi anayo, maana hakujua hata atamuelewesha vipi yule binti. Mimi siwezi kukupeleka polisi, ila unataka kuniahidi jambo. Kama utaweza kufanya vizuri, nitakusamehe na utaishi kwa amani, akasema Stanley. Halafu hautanirudisha kwa yule mama, utanirudisha kwetu? Akawa anauliza Nanginyi na ile lafudhi ya Kimasai kabisa. Mama yupi? Stanley akauliza. Alikuja nyumbani kwetu akasema kuwa anataka kunipa kazi. Nikafika mjini akawa wazazi wangu ng'ombe na akawapa pesa ya kupalilia, wakakubali niondoke naye, ila nimefika nyumbani kwake nikashangaa ananiambia kuwa natakiwa nilale na yule mbaba. Nikakataa, akawa ananipiga na ananinyima chakula kila siku. Anataka nikubali na wakati kwetu mwanamke akilala na mwanaume hovyo anakuwa ni laana ya ukoo. Akawa anasimulia Nanginyi kwa lafudhi yake ya Kimasai. Nyumbani kwenu ni wapi? Akauliza Stanley. Huko Mbushi, wanasema mkoa wetu unaitwa Mwanza. Akawa anapoongea Nanginyi kwa lafudhi yake ya Kimasai. Stanley akaona kama yule binti anawafaa kabisa, kwa maana ya kwanza haujui vizuri mji wa Dar, na pili alikuwa mshamba sana, ni rahisi kumfundisha, na kingine anaogopa sana polisi, hivyo atakapowasumbua watamtishia kumpeleka polisi. Kwa hiyo hapa Dar hauna mtu unayemfahamu zaidi ya huyo mama aliyekuchukua kwa wazazi wako? Simjui mtu. Kwanza huku kuna sambi nyingi sana, watu hawavai nguo, hawapendani, kuna sambi sana. Nataka kurudi kwetu, mizimu isije ikakasirika. Akawa anaendelea kusimulia Nanginyi kwa ile lafudhi yake ya Kimasai. Ukiwa kwangu mimi nitakulipa, akasema Stanley. Rabioto, sasa mimi pesa napeleka wapi? Huku hakuna hata mangunyu. Sasa nitanunua nini na hiyo pesa? Akawa anasema Nanginyi na hiyo lafudhi yake ya Kimasai. Stanley akaona hapa kazi anayo, na lazima atakuwa anajua kupika vyakula vya kikwao tu, na ajui kupika vyakula vya kimjini mjini hata kidogo, ila akaona sio shida kwa maana atamfundisha taratibu, lakini angalau akae na mtoto wao na wao waendelee na majukumu yao kama kawaida. Basi akampigia simu mtu ambaye alikuwa ni dereva wa familia yao kuwa aje amchukue hospitali. Kweli baada ya muda mchache akafika. Stanley akamwambia Nanginyi kuwa ataondoka naye na atamlinda dhidi ya huyo mama anayemwogopa. Nanginyi wa watu akawa anashukuru pale. Kisha akapanda gari na akaenda mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Stanley na ndugu yake Jacob. She, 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 tuko peponi. Lijumba likubwa kama la wasungu. Yeru, nimefika kwa Mungu. Akaropoka Nanginyi mara baada ya kuona nyumba ambayo alikuwa anaishi Stanley na Jacob, maana ilikuwa ni nyumba ya kisasa mno. Tulia wewe, hapa sio peponi, hapa ni nyumbani kwangu. Hivyo usishangae sana, akasema Stanley. Nyumbani kwako watu wanaishi peponi na koko wetu. Nikawa siamini. Leo ndio nimeona kweli koko alikuwa anajua kumbe. Akawa anasema Nanginyi kwa ile lafudhi yake ya Kimasai. Stanley hakuwa na la kufanya zaidi ya kucheka, kisha akasema kuwa hapa sio peponi, ni nyumbani kwangu. Na ukikaa hapa vizuri basi nitakupeleka kwenye nyumba nyingine kama hii. Umesikia? Akasema Stanley, na Nanginyi akaitika kwa kichwa huku akiwa anashangaa ile nyumba kana kwamba hakuwahi kuona nyumba kama ile siku zote za maisha yake, na kama hiyo siku ndo ilikuwa mara yake ya kwanza kuona nyumba kama ile. Basi wakaingia ndani, kulikuwa na tiles. Stanley akashangaa Nanginyi anaogopa kukanyaga. Hapo Jacob alikuwa zake chumbani amelala na mtoto. Stanley akamfuata na kumuuliza kwa nini upo hivyo? She, wewe unatembea juu ya vioo, ikivunjika je? Mimi naogopa. Kwa hiyo lafudhi yake ya Kimasai. Stanley akajikuta anacheka kisha akasema hichi sio kioo, ni tiles na haziwezi kuvunjika kama ukikanyaga. Hivyo kuwa huru, akasema Stanley, ila ni kama akili ya Nanginyi haikutaka kabisa kukubaliana na maneno ya Stanley. Alikuwa anaona kama anamdanganya ili achomwe na vioo akikanyaga. Sasa Stanley akajua kuwa Nanginyi amemuelewa, akawa anasukuma kiwheelchair chake kuingia ndani. Anakuja kugeuka akashangaa anamuona Nanginyi bado amesimama mlangoni, anaogopa kuingia ndani. Ikabidi arudi kisha akamwomba aingie. Unataka kunidanganya nife? Vioo zako zimekosea, ila Hujanizoea mimi, siwezi kukanyaga mimi, akawa analalamika Nanginyi. Hivi sio vioo, niamini, na haviwezi kukuvunja, haviwezi kuvunjika. Hivyo kuwa na amani, najaribu kukanyaga kidogo uone kama vitavunjika, akasema Stanley. Akawa anaendelea kutoa ushawishi mkubwa sana kwa Nanginyi ili walau aingie ndani, maana kama akigoma kuingia ndani na hali ya kuwa alikuwa anamhitaji sana wakati ule kwa ajili ya kumlea mtoto wao. Akamshawishi sana, mwisho akakubali, ila alipojaribu kukanyaga tu alipiga kelele, kwa maana hakuwa anaamini kabisa maneno ya Stanley kwa 100%. Zile kelele sasa zikamwamsha mtoto, akaanza kulia na Jacob naye akashtuka, kisha akashuka ukumbini kuangalia kuna nani huyo ambaye anapiga kelele. Sasa wakati Jacob amefika ukumbini, alikuwa amebeba yule mtoto wao, na Nginyi alipomuona alishtuka, kisha akasema, "She, wewe ndio mama huyo mtoto wa mjini?" Kai, akimaanisha Mungu wangu, Nyangulo kwetu hakagi na watoto. Akawa anasema Nanginyi, hapana, huyu sio mama, ila amenisaidia kulea mtoto tu. Ni kabla Stanley hajamaliza kuongea alichokuwa anataka kuongea, akashangaa Nanginyi anadakia na kusema, dada wa kasi sasa, dada wa kasi anakuwaje mwanaume, kwa ile lafudhi yake ya Kimasai. Na Jacob muda wote alikuwa kimya, hakuwa anajua ndugu yake amekuja na nani, kwa maana hajawahi kumuona na kumsikia kabla. Hivyo akaamua kukaa kimya ili asije kuvuruga mambo. Hapana, huyu sio dada wa kazi, wewe mwenyewe ni umemuona ni mwanaume. Sasa hamnaga dada wa kazi mwanaume, au ndio hawa mnaowaitaga kwa Kisungu house girl? Akaropoka Nanginyi. Ndio hapo umepatia, ni house girl. Nimekuleta hapa ili umsaidie kulea huyu mtoto. Si unaweza kulea mtoto? Akauliza Stanley, na alijibu vile vile kwa sababu aliona kama anaweza kuulizwa maswali mpaka asubuhi. Basi akamwambia Jacob ampe mtoto Nanginyi na Jacob aondoke naye, kwa maana alimwona ndugu yake akiwa yupo kwenye mhangaiko mkubwa sana na kuwa anaelewa kabisa Stanley na huyo mgeni wake wanaongelea kitu gani. Ila bro, umezidi. Kwa hiyo alikuwa anatembea mpaka wa Masai aisee, ni zaidi ya noma. Hawa wenyewe wanajipaka gasa mli, wamebeba tu kikubwa umwage. Kwa hiyo huyo ndio mama huyo mtoto. Bora hata mmempata. Mimi naondoka zangu kwa sababu naona hata simuelewi. Make mlee mtoto wenu kwa utulivu na akupikie kuni kwenye tiles, ukute nyumba nzima imewaka moto. Akawa anasema Jacob huku anacheka, akiamini kuwa Nanginyi alikuwa ni demu kaka yule, na huenda ndiyo maana wa huyo mtoto, na huenda ndiyo mama wa huyo mtoto, na kumwona kaka yake kama amezidi umalaya. Wewe mbona unaropoka sana? Umeshawahi kuniona wapi mimi na mademu wa shamba hivi? Huyu nimemtafuta ili akusaidie kulea mtoto. Hawa wabushi wanakuwaga wastaarabu sana, akasema Stanley. Wapi wewe, unafikiri sikujui? Sheti haikatizi hata kama ni kizee, akatania Jacob. Cha msingi sinapita. Akaropoka Stanley na wote wakajikuta wanaanza kucheka. Basi wakatoka na kwenda kumwangalia mtoto pamoja na Nanginyi. Yule binti alikuwa anacheza na mtoto kwa upendo na wakati wote katoto kalikuwa kanacheka sana. Nanginyi akamfuata Jacob na kumpa mtoto. Akataka amshikie aende akajisaidia, kwa maana alikuwa amemcheulia Jacob, kwa maana alikuwa amemchukulia Jacob kama mfanyakazi mwenzake na Stanley ndiyo bosi. Jacob akubisha akambeba. Wakashangaa mtu anatoka nje na kuanza kuchimba chimba chini. Unataka kufanya nini wewe? Akauliza Jacob, maana alimuona na kuamua kumfuata. Nataka kujisaidia, akasema Nanginyi kwa lafudhi yake ya Kimasai. Kuna vyoo hapa, naomba usijisaidie hapo, akasema Jacob na kuanza kumuelekeza Nanginyi kilipo choo na kumwacha akawa na akili kuwa atajiongeza, ila haikuwa hivyo, maana baada ya dakika chache akatoka, lakini nyumba nzima ilikuwa inanuka. Ikabidi wamuulize kuna nini. Nilikuwa nataka kufukia ile kitu ila hakuchimbiki, nimeacha hivyo hivyo, akajibu Nanginyi. Yani Stanley na Jacob wakamwangalia kwa mshangao. Kisha ikabidi Stanley aanze kumuelekeza cha kufanya. Akamfundisha namna ya kuzoa, kweli akazoa na kusafisha choo, na baada ya hapo ikabidi Jacob aanze kumfundisha namna ya kutumia choo, kwa maana Stanley asingeweza, kwa maana alikuwa bado anatembea na wheelchair. Maisha akaanza na Nanginyi wakati wote alikuwa anamchukulia Jacob kama mfanyakazi mwenzake. Akawa anamjali, maana kwa akili yake alikuwa anajua kuwa huenda anateseka sana, maana sio kawaida kwa mwanaume kuwa mfanyakazi wa ndani kama alivyo Jacob.
Akawa anamfuata na anapiga story. Kiukweli Jacob alikuwa anakuazika sana, kwa maana alibadilisha sehemu anapolala na kuacha kitanda chake na kuanza kwenye kitanda cha wafanyakazi. Lengo ni kutimiza anachofikiria Nanginyi. Picha likaanza. Siku hiyo Nanginyi alikuwa amelala na mtoto. Mtoto si akaanza kulia usiku. Sasa binti wa watu akawa anambembeleza. Akambembeleza sana bila mafanikio. Ikabidi amfuate Jacob, akajua kuwa amelala chumba cha pembeni yake ambacho kilikuwa ni chumba maalum kwa sababu ya wafanyakazi, ila hakumpata. Anza kumtafuta, sasa ndio akamkuta kwenye moja ya chumba ambacho vilikuwa ni vile vyumba maalum kwa ajili ya wanafamilia. Jacob alikuwa amelala zake, hana hili wala lile. Nanginyi alipomuona akashtuka sana. Akamweka mtoto ukumbini kisha akawa ananyata anakwenda kumwamsha aondoke hapo kabla mwenye nyumba hajajua. Sasa Jacob akakurupuka na mawenge yake. Sijui ilikuwaje, akajikuta anamparamia Nanginyi na kuanza kumkisi. Sijui alikuwa anaota anafanya mapenzi. Tabara, tabara, mazambie, doi, acha mazambi we mtu. Ndio alimaanisha, maana aliona kama Jacob anamfundisha tabia mbaya. Akasema Nanginyi. Ndio Jacob akashtuka na wakawa anamsikia mtoto analia mpaka anakaukia. We mtoto yuko wapi? Mbona analia hivyo? Akauliza Jacob. She, nimekuja kwa kutoa huko kabla yule Laiboni mwenye mguu mbovu hajaamka. Nimemwacha mtoto, akasema Nanginyi. Jacob akaona kabisa hapa kazi wanayo. Wakaenda kumbembeleza mtoto, mtoto anaelewa sasa. Ikabidi mpaka Stanley aamke waanze kumbembeleza mtoto pamoja. Amembembeleza hapo mpaka basi. Ndio Nanginyi akapata wazo akasema itakuwa ni njaa kwa lafudhi yake ya Kimasai. Akaenda kwenye friji akachukua maziwa ya mgando akaja kumpa mtoto. Hapo Jacob na Stanley walikuwa wamechoka, hivyo hawakuzingatia kabisa. Katoto kakaanza kula. Kamekula kidogo kakaanza kujinyonga nyonga, kumbe tumbo lilikuwa linauma. Amepewa maziwa ya baridi tena ya mgando. Wakaanza kuhangaika ila mtoto ni analia bala. Si ndio Stanley akakumbuka kuwa Nanginyi hana anachojua, akauliza umempatia nini mtoto? Nimempa maziwa, akasema Nanginyi. Ndio Jacob akawa anaangalia hayo maziwa ambayo Nanginyi amempa mtoto, walihisi kuchoka, maana ni maziwa ya mgando tena alikuwa ya baridi bala. Wakamwangalia Nanginyi na kukosa cha kufanya. Sasa namna ambavyo walikuwa wanamshangaa mtoto Nanginyi, akaona kama hawapo serious kabisa na mtoto, akajikuta anaropoka kuwa mtoto inauma uchungu, nyie mnaiangalia. She, kweli watu wa mjini hamna huruma kabisa. Uchungu? Wakauliza Stanley na Jacob kwa mshangao. Mtoto inauma uchungu, nyie muangalie. Mnataka afe? Hebu muiteni Olaiboni aje ampe dawa. Akawa anasema Nanginyi. Olaiboni ndio nani? Akauliza Stanley. Ile msee inayotoa dawa. She, sasa mjue Olaiboni? Mnapewaga na nani dawa? Akauliza Nanginyi. Ndio akajua kuwa anatakiwa amuite daktari ambaye atamtibu mtoto. Wakapanga kukipambazuka wampeleke, ila hali haikuwa hali, kwa maana mtoto alikuwa ananyonga nyonga sana mpaka ikabidi Jacob ambebe peke yake na ampeleke hospitali, kwa maana alikuwa hapendi kuongozana na Nanginyi, maana alijua ni lazima atamwaibisha. Hivyo Nanginyi akabaki na Stanley nyumbani na Jacob akampeleka mtoto peke yake hospitali usiku ule ule. Nanginyi alikuwa anaogopa sana na wakati wote alikuwa akiomba miungu ya Kimasai imsaidie mtoto. Sasa kuna muda akawa anahisi joto, akaenda chumbani kwake kupunguza nguo. Stanley anajua akili za Nanginyi, hivyo hawezi kumwacha muda mrefu bila kumuona, maana lazima kuna ujinga ataufanya. Ndio akaanza kuzunguka na wheelchair yake, akafika mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa analala Nanginyi, akakuta mlango upo wazi kidogo, akamwona Nanginyi akiwa anabadilisha nguo. Alikuwa ni binti mrembo sana, ila hakuwa anajijua. Sasa Stanley akaliona umbo maridadi na alikuwa na mguu wa bia. Umbo zuri la Nanginyi likamfanya Stanley amwangalie kwa jicho la uchu, na ukizingatia ni muda mrefu hajakutana na mwanamke yote kimwili, akajikuta amemtamani na akaanza kuwa na yale mawazo ya kuwa anafanya naye sex. Mwili wa Stanley ulisisimka sana, akawa hatamani kumwona Nanginyi akivaa nguo, bali aendelee mpaka alipo vile bila nguo, bali aende mpaka alipo vile vile bila nguo, na kuanza kumpa burudani. Akaanza kujichezea maungo yake taratibu, huku akiwa anavuta taswira kuwa Nanginyi ipo pembeni yake. Alikuja kushtua na sauti ya Nanginyi akisema, bosi, mbona imekaa kwenye logara? Akimaanisha mlango. Shehe, unataka nini?
Kwa kuwa mawazo ya Stanley yalikuwa yameshahama, akajikuta anaropoka kusema he. Unahisi msikilizaji, Stanley aliropoka nini au alisema nini? Basi usijali, tutafahamu sehemu ya tatu ya simulizi yetu nini ambacho Stanley aliropoka. Asante.